Naam, mtazamaji ambaye unatufuatilia wakati huu, tuko na Pastor Mariamartha Charles Kailembo. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi kukuona.
Mimi pia.
Habari ya huduma?
Njema.
Huduma inaendaje?
Mungu mwema.
Pastor, awali ya yote mimi kwanza ni moja ya watu ambao nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu hususan kupitia huduma yako ya uimbaji ambako ulianzia, lakini sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Pengine kuna msikilizaji amekuwa akisikia wimbo wa Mimi ni Mama na akawa hajui nani kaimba, sababu umekuwa sio mtu wa mitandao sana.
Yes, of course watu wengi wanijui na wanajua nyimbo zangu. Mimi naitwa Mariamartha. Wimbo wangu wa kwanza kabisa unasema Yesu niongezee salio. Then ndo nikatoa mimi ni mama nalilia watoto wangu. Au mtu ni mtu tu akikosea umsamehe. Kwa hiyo kweli wengi wanifahamu, lakini mimi ndo mwimbaji wa wimbo. Amen.
Kwenye wimbo Mimi ni Mama ni wimbo ambao ulibeba hisia nyingi sana ndani yake, machozi, watu wakilia. Ni wimbo ambao ulikuwa ukiusikiliza kuna hisia ambayo unaipata. Pengine ideas na huu wimbo chimbuko lake ni wapi?
Maombi. Mimi ni mwana maombi maisha yangu yote ya wokovu. Na maombi yangu yako tofauti na waombaji wengine, japo nilikuwa sijui. Nimekuwa naombea dunia, kwa nilikuwa nikianza kuomba, naanza naombea Australia, naombea Amerika Kusini, Kaskazini, naombea Afrika. Nikija sasa nije niombee Tanzania, naombea mji mkubwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikiomba naombea hivyo kwa kuomba watu waokolewe. Sasa nakuwa kama mzazi, yani watu wote nilikuwa nawabeba. Sasa nafikiri ile baadaye Mungu nilikuja kulala siku moja nikasikia wimbo ni kama unaimbwa na sauti nyingi sana ambazo ni za ajabu, kwamba mimi ni mama nalilia watoto wangu, lakini ilianza mimi ni baba, mimi ni baba. Kwa hiyo ni kama Bwana Yesu alikuwa ananisikizisha kama mzazi. Sasa nilipokuja kuamka nikasema nimesikia mimi ni baba. Sasa mimi ni mama, siwezi kuimba mimi ni baba. Kwa hiyo nikapenda ule uzuri, niamka na hiyo sauti. Kwa hiyo nikapenda ule wimbo na nikaanza. Sasa wakati natunga, Roho Mtakatifu nikaanza kumuomba akaniongoza. Hivyo.
Tumesikia hapo. Pengine kuna situation ambayo umewahi kupitia kwenye huduma yako juu ya huu ujumbe ambao unasema mimi ni mama. Kuna kitu chochote, kuna mtu yote ashaye kuja kukuambia nina ushuhuda kupitia wimbo huu?
Wengi. Kwanza watu wengi walifunguliwa na wimbo. Mayatima walipata faraja kwa sababu ni wimbo niliuimba kwenye maombi, walikuwa na umevuviwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo kuna mtu mmoja anishangaza, alikuwa South Africa. Anasema aliposikia wimbo alikuwa na HIV. Kwa hiyo alikuwa yani kama alisikia wimbo akastuka kwamba kuna mtu anaweza kuimba mimi ni mama, imani yake kapanda. Akasikia upendo wa Mungu akasema, Yesu, kama kuna mtu anatuombea sisi watoto kiasi hiki, naomba uniponye ukimwi. Kwa anasema alitamka hivyo tu na sio Mkristo wa maana. Lakini anasema kupitia hilo tamko amekaa kama wiki mbili tatu akasema anaenda kupima, anakutana na HIV. Kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa ni ushuhuda wa ajabu sana. Lakini kila nilipokuwa na wimba watu walikuwa wanafunguliwa, watu wananena kwa lugha masaa. Mtu anatoka hapo anasema anasikia amepona. Wengine walikuwa wamekufa kiroho anasema wanasikia ule uamsho. Kwa hiyo ni wimbo kwa kweli una maajabu yake hivyo.
Kutoka kwenye uimbaji kuja kwenye huduma kuwa mchungaji, ni huduma ipi ilitangulia? Ni huduma ya uimbaji ama ni karama ya uchungaji ilitangulia ndani yake?
Niseme mimi nilikuwa mhubiri wa mikutano ya nje. Kwa hiyo kilichotangulia ni hicho. Ila baadaye uimbaji ukaja ukaenda sana. Kwa hiyo nimekuja kuambiwa ni mchungaji, lakini kilichoanza ni hiki. Sema kwanza kwa ukubwa unavyojua uchungaji sio rahisi kusikika. Ila nilikuwa mhubiri wa mikutano ya nje nilikuwa nafanya vizuri.
Hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia sana baadhi ya content ambazo ama jumbe ambazo umekuwa ukiziachilia kupitia mitandao ya kijamii especially pale TikTok. Mimi binafsi ni mtu ambaye nimekuwa nikifuatilia. Kuna jumbe ambazo umekuwa ukiziachilia. Hizi jumbe hazikuwahi kuletea watu kuuliza maswali, kutaka kutambua kile ambacho umekuwa ukizungumza?
Mimi ni mjumbe wa uamsho. Na ndio maana umeniuliza swali, mbona wimbo wangu unajulikana mimi sijulikani? Ni kama Bwana alikuwa amenificha. Kuna vitu vingi nilikuwa nataka kufanya ni kama nazuiliwa. Uamsho nimeubeba kwa habari ya kuimba, kwa maombi. Kwa hiyo Mungu aliniambia muda utafika uanze kusema kile nilichokutuma.
Kwa hiyo ilitokea tu tangu nimetoa hizi jumbe watu wamekuwa na maswali. Ulikuwa wapi? Na wengi wanataka kujua nilikuwa wapi, nimetokea wapi. Wanaona kama nimeibuka, kumbe nilikuwepo. Na wengi wametaka kujua nilichobeba kinamaanisha nini. Kimi nimeitwa kwa ajili ya uamsho kwa siku za mwisho, kuwafanya watu wajiandae kwa ajili ya kwenda mbinguni, lakini kwa ajili ya makemeo na makaripio ya uharibifu wa imani unaoendelea.
Kuna moja ya jumbe ambazo zimeleta sintofahamu na watu wengi wakajiuliza kwenye watu 100 ni watu 7 ambao wataenda mbinguni. Huu ujumbe wakati Roho Mtakatifu anakupatia haukupingana naye kwa kiasi, ukiangalia namna dunia ilivyo?
Sijui kama watu wote wanaamini maono, lakini kwa sababu Yesu alieleza kwamba aliona kuzimu, tajiri, Lazaro na maskini. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa sababu niliona maono. Of course mimi mwenyewe nilikuwa Mkristo wa kawaida tu, pamoja na kwamba nilikuwa mwombaji, nilikuwa ninaamini hivyo, lakini baada ya kukutana na maono ndipo nilipoamini kwamba mbinguni hawachukui Mkristo jina kwamba umeokoka. Mkristo anachukua quality. Ndio maana Yesu anakuambia usiwe vuguvugu, bali ni heri uwe baridi au moto. Kwa naamini hiki nilichoambiwa kwa sababu niliona maono. Nilipelekwa kwenye kanisa la watu kama 5,000. Kile nilichoonyeshwa cha kwanza ilikuwa ni tabia kabla sijapelekwa kule juu. Niliona pale kanisani watu walikuwa wamekaa kimakundi. Wengine walikuwa na chat na simu kwenye ibada. Na hiyo utanikubalia mwandishi, ipo baadhi ya makanisa. Lakini niliona wengine walikuwa wanabagua maskini. Lakini niliona pia watumishi wa Mungu walikuwa wanabagua watendakazi. Yaani walikuwa wanabagua mpaka viongozi. Wanaopewa viongozi ni wenye pesa. Umenielewa eh? Yaani wale wenye pesa ndio wanapewa uzee wa kanisa na nini. Lakini nikaona matajiri kwa matajiri. Lakini nikaona maskini pia wamejikunyata. Lakini nikaona watu hawamaanishi kwenye ibada, walikuwa wameipa madhabahu mgongo, wako kanisani lakini wana biashara nyingine. Ndio hali ya kanisa. Afu hakukuwa na nuru. Wachungaji wenyewe walikuwa hivyo, ni watu wa sadaka. Kwa nilionyeshwa vitu vingi sana, tabia za waamini ambazo ukiziangalia physical hata leo unaziona. Sasa kwa sababu mbingu inachukua quality, wengi hawana quality, ni wa Kristo majina. Tuangalie amri. Niliongea siku hata mtandaoni kwamba amri ya mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Unajua kujipenda mwenyewe, upendi kutukanwa, upendi kulala njaa. Sasa ni Wakristo wangapi wana hiyo quality ya hiyo amri? Na nikasema kwa Mkristo hata ile tunapanda daladala tunagombania, na wewe unampushi mwenzio na umeokoka, unaenda unakaa kwenye kiti, mwenzio anakosa nini? Siti, wewe umekaa. Sio upendo, hujampenda jirani yako. Sasa sio Wakristo wote wanaelewa maana ya quality hiyo. Sasa kwa sababu ya kushindwa kupata hiyo quality, kwa sababu TBS ya kimungu ni amri za kimungu, unazishikaje, unaziperform vipi? Kama unaweza kupanda kwenye daladala ukakaa ukawa na amani mwanzo mpaka mwisho, kwa sisi ambao tuko miji mikubwa, wewe hujampenda jirani yako. Mimi hapa nina geti, nimekula nimelala, lakini kuna jirani yangu sijajua. Sasa Biblia inasema kama unavyojipenda, ina maana kabla mimi sijalala nijue jirani yangu amekula, ni Mkristo gani anafanya hivyo. Kwa hiyo utagundua amri za Mungu Wakristo wengi hawajazishika, lakini Biblia inasema nyumba ya Baba itakuwa nyumba ya sala. Ni Wakristo wengi wanaenda kanisani na mambo yao, sio waabudu halisi. Umeona? Wengine wanakwenda kutafuta wachumba, wengine wanakwenda kutafuta connection, wengine wamekwenda tu wachungaji wawaone. Kwa kuna vitu vingi vinamnyang'anya Mkristo quality kiasi kwamba mbingu haijali kwamba wewe ni Mkristo, inaangalia quality, ubora. Unazishikaje amri na ibada unaabudu vipi? Kwa mimi niliamini kwa sababu nionyesha tabia zote za kanisa.
Wakati unazungumza hapo, na uhakika katika ujumbe huo wakati unapewa, kuna vitu ambavyo uliambiwa kwamba vitu hivi na vitu hivi na vitu hivi mtu akivifanya hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Na nafikiri pia ni vema sasa ukawaambia kwamba kuna kitu hiki na hiki na hiki mtu akifanya hiki, huyo ataishia kupasikia tu.
Ya, kwa mfano kwa Wakristo kutokusamehe imekuwa ni tanzi. Nitakuja kuongea ujumbe wa wanandoa, Bwana alinisemesha. Yaani wanandoa wengi ngumu, mbingu ni ngumu sana kwao. Kwa sababu Bwana niambie, kwa sababu huwezi kumsamehe mtu, huwezi kuingia. Na wengi tuko makanisani lakini hatusameheani. Hicho ni cha kwanza. Lakini kingine upendo. Yesu aliniambia kama yangetubagua kama ambavyo tunabaguliwa leo makanisani, nani angeokolewa? Kwa kaniambia Kristo wengi hawana upendo, wanajipenda, hawezi kuingia mbingu ile. Na hata watumishi wa Mungu kama wananisikiliza, kama unawabagua kondoo, Wale wenye uwezo ndio unawapenda, hawa wasio na uwezo unawaona, hauwezi hata kuwaombea, huwezi kuingia. Lakini kitu cha tatu ambacho Mungu aliniambia, mazoea. Mungu hazoeleki. Mungu anaonyesha roho ya mazoea hivyo kula kanisa. Wakristo wengi wamezoea Mungu. Hawamwabudu Mungu katika kicho, wanamwabudu Mungu katika mazoea. Ni pamoja na uvaaji wa ajabu ajabu na kusema Mungu haangalii. Kwa niliambiwa vitu vingi sana, lakini kwa vichache ni hivyo. Lakini la mwisho ni mtu kuacha yale aliyekuwa anayatenda. Yaani mtu aliokoka alikuwa anawashuhudia watu habari za Yesu, alikuwa anaomba, lakini leo hivyo vitu vyote hafanyi, asomi neno. Watu wote ni ngumu sana kuingia ufalme wa mbinguni.
Pastor, wakati unazungumza hapo umezungumzia swala la uvaaji, na hii ikanipeleka mbali sana kwenye makanisa ambayo ni tunaweza tukasema ni makanisa ya kisasa kwa sasa. Wachungaji sio wachungaji tu, mpaka mama wachungaji. Imekuwa ni kawaida kuona mama mchungaji dress code yake ni suruali, na wanasema Mungu haangalii mavazi. Je, hii kibibilia imekaaje? Ni sawa kwa mama mchungaji au kwa mchungaji kuvaa suruali madhabahuni?
Unanipa hisia kali, nasikia kulia. Unajua, kwa wachache wanaoamini maono aliyosema Bwana Yesu, sikuishia tu kwenda kuona wangapi wanaingia mbinguni, lakini nilipelekwa kwenye maabusu ya wafu wanaokufa, wanaokufa pasipo Bwana au waliomkosea Bwana. Kwa sababu mimi nilikuwa muoga na nilimuomba Yesu asinipeleke. Kwa hiyo nilipopelekwa kule, nilipelekwa kitengo maalum cha Wakristo ambao walikuwa wameokoka na wengine Wakristo wa dini ni wengi sana kule, huwezi hesabu. Ila katika vitu ambavyo vimewakosesha wanawake mavazi, Biblia inasema na mwanaume avae mavazi yampasayo mwanaume na mwanamke mavazi yampasayo mwanamke. Mavazi yatawapeleka wanawake wengi kuzimu. Na kama kuna mwanamke unanisikia, sitajali utanitukana, lakini kaa utafakari. Biblia inasema, je, hata maumbile katika Wakorinto, je, hata maumbile yenyewe hayawafundishi? Mwanamke anapovaa suruali ile V inatokea, inaleta matamanio, na ni tofauti na mwanaume anapovaa suruali. Kwa hiyo hakuna suruali ya wanaume wengi kuzimu, kwa sababu Biblia inasema yeyote atakayemwangalia mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa Mungu hawezi kuruhusu mwanaume aende kuzimu kwa sababu amezini, wewe uliyemsababisha ukaenda mbinguni. Wanawake wengi wanakwenda kuzimu kwa sababu ya mavazi ya kikahaba mafupi, wanatamaniwa. Lakini kibibilia, Biblia inasema habari ya suruali tunaiona kwa Meshach, Abednego, tunaiona kwa Shadrach waliotupwa kwenye moto. Biblia inaposema walipotolewa pale, suruali zao na kanzu zao hazikuwa zimeshika moto. It means kwamba suruali chanzo chake tangu mwanzo kwenye Biblia ni kwa wanaume. Lakini tunaona katika Kumbukumbu la Torati wakati yanatengenezwa mavazi yale ya kikuhani, suruali inatajwa. Kwa hiyo suruali si vazi la mwanamke, ni vazi la mwanaume. Na kama mwanamke unanisikia, umewahi kuniona kama Mafa, nilikuwa sijipambi na mimi nilikuwa hivyo hivyo kwa sababu nilikuwa sijui. Lakini Mungu amenisaidia kujua. Mimi mmoja nimeona, niamini kama utaweza. Achana na mavazi ya kikahaba, mavazi haya kama suruali hayapo, wengi wako kuzimu. Unajua ni maumivu sana kuwaona Wakristo. Wewe inalia kwenye hizi jumbe kwa sababu moto ule si moto kutamka hivi, unafikiri ni moto wa kupikia. Ule moto ni moto sio wa kishetani, niseme ni moto mkali mgumu, au ni moto. Elewa tu ni moto, kwa sababu vitu vya kiroho ni vigumu, lakini ni Wakristo unaowajua wewe walioimba, lakini hawakumaanisha. Ndio vitu Mungu ananiambia, yeyote asiyetii neno lake lilivyosema anaenda kule. Kwa Kristo huko kule wanaambiwa waimbe mapambio, wanaambiwa wahubiri, wanadhihakiwa kwa sababu ya kudharau mavazi. Unavaa uchi, wanaume wanaenda kuzimu, nadhani wanaenda mbinguni, utaenda kuzimu. Lakini kingine lazima iwepo tofauti kati ya mtu aliyeokoka na asiyeokoka. Watu wasiookoka tunawajua wanavyovaa, na Warumi inasema msifatishe namna ya dunia hii. Kwa kama watu wa dunia wanavaa suruali wanawake, lazima tofauti iwepo kwetu sisi kama kioo. Lazima sisi tuonekane tunavaa tofauti na wao. Hatuwezi tukavaa kufanana, hiyo inakuwa tofauti sana.
Pastor, wakati unazungumza hapa nikapata hisia kali na nikavuta ujumbe. Kuna ujumbe mmoja nafikiri kama majuma mawili yaliyopita aliuachilia mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Mchungaji Abiudi juu ya dhambi mpya ambayo imeibuka sasa hivi, especially kwa wanaume na wanawake. Ile dhambi ya mwanaume kwenda saluni Na kuanza kukaa katikati ya maziwa ya mwanamke na mwanamke anaanza kumsugua uso. Ni kitu ambacho alikizungumza. Lakini pia dhambi ya mwanamke kwenda kuweka mguu kwenye mapaja ya mwanaume na kuanza kupakwa rangi ni moja ya mapambo ambayo pengine katika safari yako ulichokiona haukukutana na picha hizi za wanaume wengi wakikosa kuona ufalme wa Mungu kwa sababu ya dhambi za namna hii.
Nimeona mengi, mtanisamehe kwa sababu ya hisia, kwa sababu unapoongea na recall kile nimeona. Nimeonyeshwa kitengo pia cha kutengeneza upako unavyotengenezwa. Kwa hiyo kwa hili swali lako naomba nikujibu hivi. Hii dhambi ni kubwa na inawaingizia wanaume wengi mapepo. Baba zetu walioga, walikuwa safi wakapendeza. Kuzimu wana mikakati mingi sana kuwapata watu. Kwa hiyo kitengo cha saruni, sijui masaji, ni kitengo cha Yezebeli anafanya kazi hiyo. Na uelewe Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea nini? Afya. Kwa hiyo mkono nikikuwekea kama mtumishi wa Mungu, unapokea neema ya kimungu kwa sababu unakuwa connected na mbingu. Lakini kama mimi ni mwana wa kuzimu, kwa sababu Biblia inasema wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa giza pia. Kwa unapoenda kahaba akikuwekea mikono, kuna mapepo yanakuingia. Umeona? Lazima. Lakini mwanaume kama mwanaume, mwili wake unapoguswa na mwanamke, mikono ya mwanamke iko tofauti. Lazima kuna hisia, hata kama wanaficha, lakini huwa kuna hisia inaumbika ndani. Na hiyo hisia baadaye anaweza akaihisi hata akiwa peke yake. Tayari anaingia kwenye ile dhambi ya uzinzi wa mawazo. Kwa hiyo hiki kitu watu wengi wako kuzimu wanaofanyiwa masaji. Mwili wa mwanaume ni siri. Yaani mimi siruhusiwi kuona hata kifua cha mwanaume. Umeona? Na mimi kwenye macho yangu sipendagi hata kama nimepita na gari nikaona mwanaume anakojoa. Yaani mara moja natoa macho yangu. Kwa sababu ni unajisi. Sasa unampelekea mwanamke mwingine mwili wako ausugue. Unaona? Cha kwanza hasara yake kuzimu wanagusa roho yako kwa sababu wanaachilia vitu tele mikono. Lakini cha pili tayari kuna tendo linakuwa linafanyika pale kati yako na yule mwanamke, amekuona uchi. Kwa yule mwanamke kama akikutamani kwamba huyu bwana ana kifua kizuri, tayari wewe ni mzinzi. Kwa hiyo wengi wako kuzimu kwa sababu hizo. Inaitwa roho ya Jezebel spirit. Lakini wanawake wanaenda kuosha miguu yao, ni ukahaba, na wanaoshwa na wanaume mpaka mguu unafika hapa, amevua, unasafishwa, wanaingiziwa mapepo kama nilivyosema, na miguu ndio utayari. Ndio maana wanawake wengi leo hawana kiu ya kwenda kanisani, maana wamefungwa tayari. Lakini hapo hapo mwili wa mwanamke ni laini, anaposuguliwa kuna uzinzi unakuwa unaendelea pale kwa siri. Kwa hiyo hawa watu wanakwenda kuzimu bila kujijua. Shetani anaweza kukuruhusu uokoke, lakini kuiona mbingu ndio mchakato utakaozuia, na atafanya mbinu zozote kama hizo zikiwemo kuhakikisha uendi mbinguni. Watu wa aina hiyo hawahesabiki kuzimu, ni wengi sana.
Pastor, umezungumza habari ya namna mafuta, vifaa vya upako huko kwa namna hiyo. Tupo kwenye dunia ambayo sasa hivi watu wanaamini kwamba maji ni muhimu, maji ya upako, mafuta ya upako ni muhimu pengine kuliko jina la Yesu. Tumeshuhudia hivi karibuni kuna huduma ambazo zimefungiwa, lakini baada ya kufungiwa watu wamekuwa waking'ang'ania sana wale watumishi warudi na wakiamini kwamba pengine bila wao hawawezi kupona. Hii katika ulimwengu wa kiroho imekaaje? Ni vema watu wakaamini hivi hizi zana za upako ama pengine jina la Yesu tu linatosha?
Jina la Yesu linatosha. Nimeshuhudia, nimetoka kwenye dini nyingine tofauti na Ukristo. Jina la Yesu linatosha. Nimeona mikutano ya kina Moses Krola jangwani, hakuna maji, hakuna chumvi wala udongo. Jina la Yesu, vipofu waliona, viziwi walisikia, wafu walifufuliwa, na kweli ya Mungu ikahubiriwa mpaka tukapona. Kwa hiyo haya mengine yote ni maigizo, kwa sababu ni siku za mwisho. Mathayo 24 inasema, na manabii wengi wa uongo watakuwako, lakini Wakorinto nitaisema huko baadaye, ina support pia. Kwa hiyo mimi niwaulize, hayo maji ni maji yepi? Maana wafuasi wa maji ni wenyewe wamekuwa hodari kutetea. Lakini mimi nawauliza ni maji yepi? Ni haya ya viwanda vya kina Bakhresa na hili viwanda ambavyo vimezindikwa. Yaani Yesu na ukuu wake atoka akatumia maji ya hili ya Jambo na viwanda vyote unavyovijua wewe. Kila wenye viwanda kwa mujibu wa system ilivyo, mwanadamu anaishi katika system hizi mbili, aidha system ya nuru au ya giza, na kila system ina support watu wake.
Kwa kama huyu wa kiwanda hajaokoka, uwe na uhakika kiwanda chake kinasapotiwa na system ya giza. Kwa hiyo maji haya yanayosapotiwa na waganga wamezindika, wametoa kafara, Yesu aingie kumponya mtu kupitia hayo maji. Mungu afanye hivyo. Ninachoamini kama Yesu angehitaji kutupa hivyo vitendea kazi visaidizi, angetuchimbia kisima kama birika la Siloamu, kwamba ingetokea chemichemi tukaenda pale, na hivyo Biblia ilikuwa inaonyesha. Na yale yalifanyika kumbukumbu, yani ilifanyika katika yani Agano la Kale, umeona. Lakini Agano Jipya Roho Mtakatifu anatosha. Kama ni mafuta pia ni haya ya kolie, ni haya ya kula, sijui mzaituni mnayatoa wapi, mmeapa majina. Yesu ametupa mafuta, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu katika Isaya, amenipaka mafuta. Mafuta yasiyoonekana ni Roho Mtakatifu. Kwa Yesu anatosha bila nyongeza. Napinga, nakemea, nakataa. Hii ni mbinu ya shetani ya watu wasahau jina la Yesu. Wafuasi wa mafuta wote wanalisahau jina la Yesu. Wafuasi wa chumvi na maji, jina la Yesu sio big deal kwao. Lakini tumepewa jina moja tu lipasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu. Haya majina mengine yanapita na maji, wamekuwa wakitengeneza majina yao. Nilisema sijui ngurumo za matetemeko na visurisuri vya upako, lakini Yesu hatajwi. Kwa uwe makini. Biblia inasema zijaribuni kila roho mpate kujua kama zinatokana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo mimi nakataa, si kweli. Jina la Yesu linatosha.
Pastor, nikurudisha nyuma kwenye uimbaji. Tupo kwenye dunia ambayo tuna waimbaji ambao mimi nimefanya utafiti kwa sababu ni mwandishi. Nimejaribu kufanya utafiti kwa kutumia zile dhana ambazo ninazo kama mwandishi, na nikaja kugundua tupo kwenye dunia ambayo ina waimbaji wengi ambao ni asilimia kubwa ni watenda dhambi. Yaani muimbaji yeye kutembea na mtume au nabii ili apate platform ya kuimba kwake ni kitu cha kawaida. Ya, na tupo kwenye dunia pia ambayo ina wachungaji wengi ambao ni new generation ambao pengine wamekuwa wakitenda uzinzi wa wazi wazi. Yaani mtume na nabii kutembea na mshirika ni kitu cha kawaida tu. Hii pastor, pengine unafikiri tunaweza tukauona ufalme wa Mungu kwa namna ya hizi huduma, kwa sababu hawa watumishi, hawa wachungaji, hawa waimbaji ambao wanatenda mambo haya ni watu ambao wana jamii kubwa ya watu nyuma wanaofuata. Huoni kama pengine wale watu wote ambao wanamfuata kiongozi watakuwa kwenye system moja?
Kwanza nikupongeze na ninaona kama wewe ni mtu wa Mungu, kwa sababu nimetoka kurekodi clip hapa, sijairuhusu. Moto wa Bwana umewaka asubuhi. Nimemwona mwimbaji wa dunia ameimba na waimbaji wa gospel. Nilipoona tule moto kalipuka, Bwana nikasikia ndani yangu ameanza kuugua. Kwa nimeyaweka humu yote. Sasa nirudi tu kwenye swali lako. Haikuwa hivi. Wala waimbaji si hawa. Hii imekuja generation nyingine ambayo inaimba kitu kingine, inaishi maisha mengine. Kwa tunahudumiwa na watenda dhambi. Mimi nataka niseme Bwana anachukizwa na haya yanayoendelea. Hawa waimbaji wamekuwa wanatenda dhambi sana na tunasikia. Kwanza hawana neno la Mungu. Ndio maana nyimbo zao ni kama jojo. Wimbo unatoka tu jana unausikia umeushangilia, ukiutafuna kidogo unautema. Lakini mtangazaji wangu, wewe ni mtoto mdogo, lakini mimi naweza nikakusimulia. Enzi za kina Rose Muhando wameamka kuimba mteule uwe macho. Watu waliimba Around the Corner Jesus is coming. Ulikuwa ukisikia wimbo wewe mwenyewe unajipanga. Wakina Bahati Bukuku wanasema ni nyakati za mwisho. Wimbo ulikuwa unatosha kwa mahubiri. Unajua kwa nini? Walikuwa maisha yao ni matakatifu. Walikuwa ni waombaji, walikuwa na neno. Kwa vile vitu vyote vitatu vilikuwa vikiingia kwenye wimbo, wimbo unakuwa una nguvu, unaweza kumhudumia mtu akabadilika. Ndio maana anajiita mwimbaji wa nini? Wa Injili. Injili ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu. Kwa ukijiita mwimbaji wa Injili, it means kwamba Injili iko ndani ya nyimbo, na hiyo Injili lazima iwe na uhai. Lakini leo hizi nyimbo nyepesi, kwa sababu waimbaji watenda dhambi, hawana maombi, hawana neno, hawana utakatifu.